Sasa amepanda ulingoni mara 39, ameshinda mara 23.
Na imani sisi sote ni professional boxers, right? Nawatakia mchezo mzuri, naomba mfuate sheria za boksi. Mimi nitakuwa ninawalinda, lakini mnatakiwa mjilinde wenyewe. Touch gloves. Gusa gloves tafadhali.
Ni mmoja kati ya mabondia walipita kwenye mikono ya makocha ambao walikuwa mabondia walipita kwenye mkono wa Ramaja.
Round 1.
Sasa hapa labda nitambulishe tu kama tulivyoangalia wote wamevaa bukta nyekundu. Ibrahim Tamba kwenye nyekundu, lakini ile ina Chicago Bulls, lakini mpinzani wake naye akiwa na nyekundu ambayo imepungua kidogo, imechanganyika na nyeusi. Ni ngumi namna gani wiki?
Na pia vile vile tofauti zao zipo kwenye miguu. Ibrahim Tamba anatumia mguu wa mbele orthodox na Kenga anatumia southpaw mguu wa kulia. Na kama tulivyosikia rekodi ya Tamba na mapambano mengi, lakini toka aje na kozi ndio pambano lake la kwanza. Na pia vile vile Kenga ni bondia ambaye ana uzoefu, ni mzuri. Kwa tunaamini tutaona mchezo mzuri, wote mabondia wazuri.
Kenga amekuwa pati mapambano muda mrefu, amekuwepo kwa muda. Amekuwa anaogopa au alikuwa na dau kubwa?
Nafikiri anacheza mapambano lakini sio mapambano makubwa kama ya kuonyeshwa live na Azam TV. Tunaona mapambano mengi ni yale ya Manyara, Kinesi, lakini leo amepata nafasi ya kuja kucheza Mtwara. Naamini ataonyesha alichokuwa nacho.
Oya, namuona Kenga tulichokuwa tunakiona kwenye ngumi iliyopita ni kama vile amepania amalize tu kitu kwa namna yoyote vile. Na namuona Ibrahim Tamba akiwa katika utulivu.
Yes, Tamba amekuwa mtulivu sana so far na amekuwa aggressor. Yeye ndiye ambaye kwa hii dakika takriban moja na dakika kadhaa ameonekana kuliendesha pambano na kufanya kile ambacho pengine kinamfanya kuwa bondia wa kwanza dhidi ya Alto Kenga.
Uzuri wa pambano hili refari ni Upendo Njau. Kwa hiyo sheria zitatumika kweli kweli na kukumbatiana kutakuwa ni kwa muda mchache. Nipige nikupiga, inaonekana wote wametengeneza tumbo vizuri. Mbavu changa zinatafutwa, lakini anachokifanya Alto Kenga anahakikisha kwamba akipiga pumzi ikipungua anakumbatia. Hii kuna style alikuwa anaitoa mbunge wa Rorya wakati fulani akiwa hajafanya mazoezi, Mada Maugo.
Chezeni msishikane.
Akijua hajafanya mazoezi hautampiga. Anapiga moja, anakumbatia.
Anaingia ndani anakapatia.
Imekubali ngumi kwa Tamba. Tamba akapigwa ngumi moja. Kuna ngumi ambayo Tamba hajaitegemea.
Alijua hapa anakupatiwa, akakupatia kidogo afu amepiga left hook.
Akapiga left hook nzuri sana.
Na amekuwa mjanja sana Alto, akifanya clinching kama hivi anapiga iza chini kwenye tumbo, anapiga juu.
Haya, tunazidi kuendelea na kuona kile ambacho kipo mpaka hivi sasa. Ibrahim Tamba akiwa anatafuta, ameshaiona nini ambacho mpinzani wake anaweza akakifanya. Jab zinatembea, Tamba anaingia ndani. Huyu anashika
Stop! Stop!
Na uzuri wa referee Pendo Njau hapendi kabisa kukumbatiana, atawaonya, mwisho siku anaweza akamkata point.
referee kabisa. Haya, Kenga. Hii inaitwa ni round ya mabondia. Game plan kwa bondia wake amtoe kwenye leli.
Na hapa mzazi anamjua vizuri Ibrahim Tamba na Ramaja anamjua vizuri mzazi, sababu mzazi kapitia kwenye mikono ya Ramaja. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kama Kenga akisema tupigane.
Ni la raundi 6. Aldo Kenga dhidi ya Ibrahim Tamba. Haya, amekutana nayo Ado. Sijaelewa kwa nini mkono wake sasa anapewa onyo la mwisho. Sasa onyo la mwisho, vinginevyo atakatwa point.
Na moja kati ya mambo ambayo pia nimeangamua kwa Alto Kenga, ameshindwa kutumia faida ya stance yake ya southpaw kwa sababu principle ni moja, southpaw dhidi ya orthodox, kisha muda wote unamweka ndani mpinzani wako, lakini ukiangalia hapa Alto ameshindwa kufanikiwa kumweka ndani Ibrahim Tamba na kumsogeza karibu na hiyo left yake ambayo ni ngumi yake yenye nguvu.
Nasema stop, endelea kupigana. Nikisema stop, acha. Box!
Haya, shughuli inaendelea.
Mimi nilichokiona kwa Kenga ni bondia mzuri, ila ameshindwa tu ile kujiamini, ngoja nipigane sasa. Lakini ni bondia kama akisema apigane, ni bondia miguu yake iko vizuri, ana gadi, lakini ile kukumbatia anapoteza ladha ya mchezo. Lakini bondia mzuri, hajiamini, acheze ngumi.
Shughuli inaendelea. Ibrahim Tamba akiwa anatafuta eneo la kumaliza.
Lakini tunaona ambacho kinaendelea. Anacheka Ibrahim Tamba sasa anacheka. Lakini ninachopenda kwa Kenga bado gadi yake iko imekubali ngumi hii. Imekubali. Ukiona Aida nikanyamaza, Mfaume kanyamaza, na Nyembera amenyamaza, ni kwamba kuna kitu tumekiona na muda sio mrefu utapata majibu. Ngumi imeingia nzuri ile. Ngumi imeingia nzuri sana.
Na ukimwangalia Alto Kenga ana nguvu.
Sana.
Ana nguvu, yani akipata kujiamini tutaona mchezo mzuri.
Amekuwa
Tamba anataka tupigane. Kenga akijiamini tu tutaona sasa hooks, tutaona uppercut, tutaona ngumi za kunyosha, jab right.
Pendo Njau ngumi zenye utata utata zote waga zake.
Na kwa nature hii fight, Pendo Njau atakwenda kulala akiwa amechoka sana kwa sababu ana kazi kubwa ya kufanya muda mwingi kuwatenganisha mabondia ambao wamekuwa wakikumbatiana sana.
Bado anasukuma Pendo sasa anaenda upande wa kulia wa Kenga ambao ndio unaokumbatia. Unaona kila saa anaenda kuutoa ule mkono. Yeye ameamua neno moja tu kwamba anacheza na huu mkono ambao unakumbatia. Sukuma ngumi.
Shabiki nao wasome mchezo. Mchezo wa boxing ni mchezo wa ngumi pia zinauma. Pia kukumbatia ni moja ya technique, lakini isiwe mara kwa mara.
Ingawa Mfaume hakuna shabiki yote duniani ambaye anapenda kuona mabondia wakiwa pale ndani wanakumbatiana. Wengi wanapenda kuona mikono ikizungumza.
Lakini pia makocha wanafundisha mbinu.
So kwangu mimi I don't think kama ni mbinu sahihi kwa bondia ambaye ana malengo ya kushinda fight.
Haya, tuone hicho ambacho kinaendelea. Haya, bado ni ngumi zinatupwa kweli kweli.
Stop!
Ibrahim Tamba nadhani kashaambiwa ni nini ambacho kinatokea. Hii jab
Stop!
Hii jab angekuwa anaitumia vizuri Kenga kwa kimo chake na uzito wake. Ibrahim sasa anataka kupigana.
Naona body punch nzuri.
Ibrahim
Na Kenga anavyoonekana ukimwangalia taswira yake unaona kabisa boxer ambaye amefanya mazoezi. Amefanya mazoezi. Amepigana.
Anajua nini anachoenda kufanya.
Amefanya mazoezi yani unaona kabisa amechoka. Ana morali ya kupigana lakini bado sio ma mechi kutokujiamini, lakini bondia mzuri.
So when I say stop, you have to stop.
Tamba ameamua sasa kwenda kusogea kupeleka haraka haraka, lakini mtu anayekutana naye moto hauzimiki. Alivyo vile vile ndo anavyorudi kila wakati anakwenda.
Hii raundi ya tatu lakini hajaonyesha kuchoka kabisa Kenga.
Hapa usipokuwa na umakini kuna lolote linaweza likatokea.
Kabisa.
Lolote linaweza likatokea.
Kimsingi kwa sababu mwisho wa siku ni fight ambayo inahusisha mabondia ambao wanacheza kwenye kilo 76, super middleweight, na kuanzia kwenye kilo hizo na kuendelea mpaka kwenye heavyweight ni kilo ambazo pia nguvu ni kubwa sana kwa mabondia, so punch moja huwa inatosha kuweza kubadili uelekeo mzima wa fight kwenye fight kama hizi ambazo zinachezwa kwenye kilo kuanzia hizi 76 na kuendelea huko juu. So lolote inawezekana, ingawa mpaka sasa bado hatujashuhudia skills nyingi sana za kupigana zaidi ya clinching. Kila bondia akipiga ngumi mbili, 1-2 ana clinch, 1-2 ana clinch. So hatujashuhudia mikono ikizungumza sana kwenye hii fight.
Ngumi zinaendelea kupigwa. Pendo Njau anatakiwa kuwa kila sehemu kuhakikisha watu wanapigana. Sasa bado anaendelea, sijaelewa kisheria Mfaume inakuwaje kama kuna foul zinachezeka kwa muda mrefu.
Mimi nafikiri referee yupo kati pale anaona matukio yote.
Ndio.
Nafikiri faulu ambazo zinachezeka hapa ni za kawaida.
Za ndani ya mchezo.
Ya, ni za kawaida. Nafikiri zingekuwa faulu za hatari labda kupiga chini ya belt au kupiga kwenye kichogo. Umeonywa na ulia tena, lazima pambano liishe au referee akukate point. Ni hayo, lakini nafikiri faulu za hapa ni za kawaida za kukupatia, lakini pia vile vile refa anaweza akafanya maamuzi ya kukatisha mchezo.
Sababu unakojeja kupigana.
Nikisema stop tena tukuache hawa wakata point wote.
Na hii ni professional boxing. Watu wengi
Alafu wewe
Raundi ya tatu
wamelipia ndani na wengine
unashika sana.
imekamilika.
wamelipia vingamuzi wataka kuona watu wapigana.
Raundi ya tatu wadhamini ambao wanaipasa
Ramajan anatakiwa kufanya mabadiliko ya uchezaji wake na kuanza kumkataa, aweza kupiga jab na kumkimbia, ku keep distance sana.
round ya 4.
Haya, ameanza nayo moja kwa moja. Haya, nipige nikupige.
Body punch nzuri.
Piga nikupige hapa. Nani katengeneza tumbo tutajua, lakini kabali zimekuwa nyingi. Kabali zimekuwa nyingi. Ibrahim Tamba apeleka ngumi, Kyenga naye anapeleka ngumi. Pendo anaamulia. Ngumi kashika. Sasa alikuwa anaenda katika MMA. Alikuwa anaenda kwenye MMA.
Mchezo wa Mikuru wa Sakula.
Punch nzuri.
Na ukumbuke kesho saa 1 asubuhi Azam TV tutakuwa hewani kuonyesha hiyo gemu
Floyd Mayweather.
Ya
ambayo inachezwa kule Japan. Kwa hiyo ukimaliza ngumi unaenda kulala kidogo, unaamka, unamwangalia Money Maker akiwa na midevu mingi.
unaamka. Naam.
Na kukata point.
Naam.
Watanzania wengi wamesema leo hawalali baada ya hii, wanasinzia kidogo, saa 1 wanaangalia game ya Floyd Mayweather.
Naam.
Kabisa.
Mimi alo, ni tukio kubwa sana kwa Tanzania kwa mara ya kwanza kuonyesha bondia mkubwa duniani, kuonyesha live kupitia Azam TV.
Ya. Naam. Na ndo tumeanza.
Pongezi sana, kubwa sana.
Ndo tumeanza hivyo. Yani walaji wetu wajiandae kupata burudani kama hizi.
Sio mchezo. Kabisa kabisa.
Naam.
Haya, Tamba anaambia jihadhari.
Last warning. Box!
Naambiwa jihadhari, cheza naye mbali. Sukuma ngumi pale.
Bwana.
Ngumi imeingia hii.
Huyo Kyenga ni bonge la bondia, lakini akijiamini atakuwa bondia mzuri sana.
Kabisa.
Anapigwa punch, tunaona body punch lakini haonyeshi. Unajua hakuna ngumi ambayo inaweza kumnyong'onyesha mpinzani kama body punch.
Ndio.
Body punch ndio maana wa Thailand wanapiga sana mbavu, wanapiga sana tumbo. Lazima uachie, lakini tunaona body punch zinanasa, lakini Kyenga kama hajapigwa na tunaona kabisa punch mpaka huku tunaisikia. Lakini akijiamini tu ni bondia mzuri. Kama ulivyoniambia, ulisema hapa kwamba toka jana ulimuona kwenye kupima alikuwa mwangalii Tamba usoni.
Kabisa.
Sijajua hofu ni nini.
Alikuwa hataki kupata uoga huo kwa jinsi anavyomfahamu Tamba. Inawezekana huko nyuma hawajawahi kucheza sparring hawa pamoja.
Hawajawahi.
Hawajawahi kabisa.
Nafikiri
Kyenga ametokea wapi?
Kyenga ni bondia wa Mbeya, lakini nafikiri amefikia kwa mzazi respect.
Aha.
nadhani moja kati ya makosa ambayo Tamba anaendelea kuyafanya ni kuendelea kumuiga Alto Kyenga kwenye hiki ambacho anafanya. Aanze kumkataa, asiruhusu hizo clinching ambazo anazifanya.
Haya. Na kama ulivyoambiwa Kyenga katokea Mbeya. Na wajua mimi mabondia wa Mbeya. Kuna mtu alikuwa na kimo hiki hiki anaitwa Benson Mwakyembe.
Stop! Stop! Stop!
Benson Mwakyembe bondia mzuri sana yule, sijui yuko
Na kukata points.
Sana sana.
wapi brother.
Benson alipotea tu, lakini alikuwa ni bondia mzuri sana na alikuwa anatoa tabu kubwa.
Alitakiwa acheze fight moja na Dullah Mbabe akapata cutting, pambano alikufanyika.
Yeah.
Benson Mwakyembe atakuwa miongoni mwa watu ambao
Stop.
Raundi ya 4 imekamilika kati ya 6
watapigana tarehe 30 kwenye fight ya Ibrahim Class.
Ah, limeisha, mapambano limeisha.
Kyenga dhidi ya Ibrahim Tamba.
Benson Mwakyembe mwenyewe.
Sisi tunamzungumzia yule super
Nikukumbushe tu kwamba
Okay, sawa.
middle wa Mbeya.
Kuhusu Mbeya na kuhusu, lakini Ibrahim Tamba uzuri wake uko katika nini?
karibu kabisa na mlango wa kuingilia. Nunua tiketi yako katika zulia, bado ngoma mbichi na ngoma ngumu.
Uzuri wake Ibrahim Tamba yupo kwenye tumbo, anapiga body punch kweli, na akipiga mbakati na kabisa box ambaye anafinya glove, unaona muda wote atakaye
Na sasa tunaenda
Akiendelea kushika nakata.
kupigana. Tamba amecheza mapambano nje mengi na ndani, labda ndio hofu ya Kyenga.
Burudani nzuri ni kumkamata Tamba tu, maana vinginevyo
Yes, na so far Alto amefanikiwa, yani amefanikiwa kwa sababu unaona kabisa Tamba hayupo comfortable kufanya hiki ambacho ama kuendana na hiki ambacho Alto anakifanya.
kampeleka.
Kwa sababu Tamba anataka tupigane.
Apigane na Alto hampi hiyo fursa ya kupigana. Akipiga 1 2 ana clinch, 1 2 ana clinch. Kwa hiyo ile fursa ya kupigana Tamba haipati tena.
Ila pia vile vile Kyenga ana nguvu. Kwa hiyo Tamba vile vile awe na tahadhari kwamba akikutana nayo atakaa vile vile, kwa sababu kwenye boxing ni ngumi ndogo sana au ngumi moja tu ambayo inampeleka mtu down.
Na
So unajua Mbeya msosi.
Kabisa. Nasikia kule maparachichi, mchele mwingi.
Vitu vingi kule.
mandizi ndizi viazi nini.
Kama ndo tukuyu na maziwa ya kutosha tu.
Ukimwangalia yuko vizuri, ana nguvu. Wote wana nguvu.
Yeah. Naam, mtazamaji wa Azam TV, bado tupo hewani na kama unawasha TV yako hivi sasa, pambano hili ni la bondia mzoefu Ibrahim Tamba dhidi ya Alto Kyenga ambaye anatokea kule mkoani Mbeya. Referee ni Upendo Njau na bado mambo ni ya moto kweli kweli kwa mabondia hawa wawili. Hili ni pambano ambalo litafuatiwa na pambano ambalo litakuwa la malipizo kati ya Pasco Goba na Joseph Mchapeni.
Dabi ya Morogoro.
Bwana, Ilo pambano mimi sitaki hata kulizungumzia kwa sasa.
Stop.
Nafikiri kwa Watanzania ambao wanafuatilia sasa hivi kupitia Azam TV duniani kwa wote, naomba wasitoke.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna mmoja alipigwa KO. Hii sasa imekuwa ni mechi. Itakuwa ni hatari
Alikuwa ni Pasco Goba alipigwa knockout kwenye fight ya kwanza pale Ubungo Plaza. Kwa leo ni fursa kwake kuweza kujiuliza.
Leo ni siku ya kujiuliza. Pendo Njau hii imelia vizuri.
Stop.
Imelia vizuri, imeingia kwenye kidevu, lakini bado kumekuwa kuna eneo, bado kuna eneo ambalo na ukimwangalia sasa hivi Ibrahim Tamba naye kachoka. Yaani amechoshwa na kile.
Of course unajua moja kati ya faida ya hii clinching ni kumchosha mpinzani wako. Yaani ni mchezo ambao hawakufanyi ushinde kwa maana huwezi kuscore, lakini utafanikiwa sana kwa kumchosha. Ndicho ambacho unaona kwa Tamba, hizo clinching ambazo Alto alikuwa anazifanya zimemchosha, zimempunguza kiasi fulani ule upepo ambao alianza nao. Na kuna kitu nimegundua kwa Alto. Alto akipigana amekuwa na tabia ya kama kuinama fulani na kuacha sura wazi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Tamba kuanza kutumia uppercut zake, kwa sababu anainama sana, unaona anainama sana, kwa hiyo ni fursa aji expose uppercuts.
kabisa.
Kwa nafikiri ni fursa kwa Ramaja kuongea na bondia wake, aanze kutumia uppercut zake kupiga ama kumpiga Alto Kenga ambaye amekuwa akiinama sana na kujiexpose.
Na nimefuatilia Tamba anatumia hapa kati mara kwa mara na nyingi zinamkuta, ila nimpongeze Kenga
Yeah.
Raundi ya tano imekamilika.
kwamba tumbo lake, kifua chake yupo vizuri.
Yeah.
Ambaye hataki kupigana, anachotaka yeye kwamba tucheze tumalize,
Ni mguu wa
Yeah.
piga ufanyeje, lakini kwamba mimi nafanyeje namaliza. Ila ukikaa kwenye target ya kupiga utakaa. Lakini pia naona kabisa Ramaja yupo na masekandi wake pale Ngemba na Daji.
Ibrahim Tamba.
Natakia mchezo mzuri.
Kama kawaida
Malizeni
Tamba
amwangalii usoni.
vizuri.
akafanya sana mazoezi
Box.
Raundi ya sita.
toka raundi ianze, amesimama tu muda wote kama tu akiduku.
Akai, hamna kukaa hiyo. Naam. Hey! Haya, ngumi hiyo
Stop.
Mashabiki wana maneno sana, piga ngumi mchomoko. Sasa ngumi mchomoko hata kuiona hatujaiona bado inapigwaje.
kaisema Mwandonga. Ngoja tuione kwanza mchomoko unatokea wapi, alafu tujue.
Inapigwaje ngumi mchomoko?
Isije mchomoko ikakaa kwake yeye.
Kama alivyosema, akipigwa kama kapiga na akipiga kama kapiga.
Kama ambavyo kama amepiga
Mandonga mtu kazi, yeye hahitaji mashabiki kwa sababu hata yeye mwenyewe tu domo lake linatosha zaidi ya mashabiki 100.
Ulivyomoji siku ya pima vipi kuhusu kupigwa? Nikipiga kama nimepiga na nikipigwa kama nimepiga. Na kweli mtu anapigwa lakini bado
Kwa sababu maarufu kaupata kwa kupigwa.
kwa kupigwa.
Stop. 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 Futa. Futa, futa.
Pendo Njau ni refari ambaye yuko makini sana.
Yuko vizuri sana. Na wasiwasi angekuwa refa mwingine kama angeweza kumudu kile ambacho anakifanya Pendo katika pambano.
Sababu nimefurahi Tamba alivyoteleza, gloves zimegusa chini, amestopisha, amepea futi.
Pangusa.
Yeah.
Stop. Stop the fight. Stop.
Tumerudi tena pale pale.
Acha kupiga nyuma kichogo. Acha kupiga nyuma kichogo. Box.
Hiyo ngumi imekubali. Imeenda upande gani hiyo?
Right huku.
Na tumesikia hadi huku kwenye ringside tumeisikia kabisa inatua.
Tamba amejiandaa vya kutosha, amefanya mazoezi na Kenga ni bondia ambaye ana uvumilivu wa hali ya juu.
Yeah. Na ana endurance kubwa sana kwa sababu huu mchezo ambao anacheza hii clinching huwa inachosha sana kama kwa bondia ambaye anakuwa hajauandaa mwili wake sawa sawa.
Stop, stop, stop.
Haya, nahesabu sekunde kadhaa.
Stop.
Sare kwa Kenga ni sawasawa na ushindi kwake, kwa sababu kupigana bondia mzoefu kama Tamba, kuweza kufanikiwa sehemu kubwa ya mchezo wako, kumbadilisha asifanye kile anachotaka kukifanya, game plan yake imefanikiwa.
Stop.
So far amefanikiwa kwa sababu kile ambacho aliplan kuja kukifanya kwa maana ya kuto kumnyima ule uhuru Tamba wa kupigana, kafanikiwa kwa sababu unaona kabisa Tamba ana struggle kuweza kuendana na hiki ambacho Alto Kenga amekileta kwenye meza.
Stop.
Haya,
Stop. Stop.
shughuli hiyo zikiwa zimebakia sekunde chache, nahesabu sekunde 10 hapa, bado shughuli inaendelea.
Stop. Stop.
Ngumi zinapigwa, lakini ndio hivyo, Blues Zimekuwa nyingi kweli kweli na
Mechi imeisha. Mechi imeisha. Mechi imeisha Tamba.
Raundi ya sita na ya mwisho imekamilika kwenye pambano la Super Middleweight.
Shughuli imekwisha.
Team Knuckles Tamba Tamba.
Filipo Cyprian.
Team Knuckles wanafurahi, meza imependeza, majuisi makubwa.
Wamecheza pamoja.
Kwa ni burudani, ngumi ni burudani.
Jaji nambari 1 Moses Rashid amescore 54 kwa 60. Jaji nambari 2 amescore 54 kwa 60, huyu ni Abdalla Neko. Na jaji nambari 3 Pembe Ndava amescore 55 kwa 59. Na mshindi kwa unanimous decision ni kutoka Blue Corner Ibrahim Tamba.